Bana, movie hii inaitwa The Killer. Ni moja kati ya movie ambayo ina msisimuo mkubwa sana wa mauaji ndani yake. Hii issue inahusu basi madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yaliibiwa katika uwanja wa ndege, na katika madawa yale ya kulevya basi ikabidi basi wamwagize serial killer aweze basi kwenda kuwaua wale baadhi ya watu walioenda basi kuiba yale madawa ya kulevya. The serial killer alikuwa anapewa taarifa zake katika moja kati ya kanisa ambazo katika kanisa hilo alikuwa anatumwa moja kati ya kibaraka wa bosi. Kibaraka wa bosi ndio huyu hapa. Alikuwa anatumwa kwenda kumwagiza Z ambaye ni moja kati ya serial killer. Serial killer huyo alikuwa anafanya kazi yake chini ya uangalizi wa bosi huyu. Yaani kila bosi ana bosi wake. Huyu ana bosi wake na bosi yule aliyemwagiza basi naye ana bosi wake. Basi madawa yale ya kulevya yameweza kusababisha kitu kikubwa sana katika movie hii. Madawa yale ya kulevya basi yaliweza kusababisha moja kati ya watu walioenda kuiba yale madawa ya kulevya waende basi kuweza bana kuuawa. Walikuwa ni kundi moja la watu kubwa sana ambao watu wao waliweza kuuawa na serial killer ndani ya dakika chache tu. Na katika ile kundi moja basi kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa ni mwimbaji. Mwanamke huyo alikuwa na boyfriend wake. Boyfriend wake aliweza basi kukamatwa na maskari katika moja ya sehemu za starehe alizokuwa amepaki gari lake, na baada ya muda mfupi tu na yule mwanaume basi aliweza kukimbizwa na askari huyo. Ni huyu Black Man unayemuona hapo akiwa anamkandamiza huyo kijana. Huyo Black Man ni moja kati ya askari ambao wanaaminika sana katika movie hii na ameplay part kubwa sana. Ana maujanja mengi sana katika swala zima la kushuti. Ya, basi huwa akosi akisha shuti bana, hapa bana amecheza kitu ambacho ni kikubwa sana. Bana, katika moja kati ya kitu ambacho tumeweza kugundua kwa hivi sasa basi African tunazidi kufanya vema zaidi katika swala zima la movie, na wazungu pia wameweza kugundua kwamba Waafrika wengi wanafanya vizuri katika swala zima la arts. Yani kwa kifupi katika swala zima la arts, ukiangalia hata kwenye sanaa ya muziki, katika sanaa ya movie, basi utakuta asilimia kubwa basi ya watu ambao kwa hivi sasa wanakuja vizuri katika game basi pamoja na Waafrika. Huyu hapa ni moja kati ya askari ambaye alipigwa risasi katika tukio lile la kumkamata yule mmoja kati ya boyfriend wa yule msanii ambaye wa kike katika lile kundi ambalo waliiba zile cocaine, na askari, na moja kati ya yule askari ambaye aliweza basi kumshoot ni yule the Black Man. Yule Black Man ni moja kati ya mtu ambaye kwenye movie hii amepiga part kubwa sana. Mseme mmoja basi na yeye ni wale main characters walio play katika movie hii. Basi na baada ya hapo aliweza basi kumwangamiza kijana huyu, kwa sababu kijana huyu ni mmoja kati ya watu ambao walihusishwa katika swala zima la kwenda kuteka hilo cocaine ambazo zilikamatwa katika uwanja wa ndege. Na mwanamke ambaye basi alipata taarifa hizo na kuweza basi kupata shock katika moja ya sehemu ya starehe basi ni mwanamke huyu hapa ambaye ni the singer, ambaye mwanamke huyu anaitwa Jenny katika movie hii. Katika movie hii basi mwanamke huyu ameweza kuwa na huzuni, kwani baada ya hapa basi aliweza tena basi kupata ajali ya kuanguka katika tukio hili ambalo basi shambulio the serial killer ambaye aliweza basi kufika hapo na kusababisha mauaji, na yeye mwenyewe binafsi akaanguka katika sehemu ya meza basi na kujigonga, na baada ya hapo basi akapoteza kabisa vision ya kuweza kuona. Mwanamke huyu katika movie hii basi ameonekana kwamba ni mwanamke mwenye huzuni sana, yani ni mwanamke ambaye alikosa kabisa matumaini. Basi the serial killer aliingia katika klabu hiyo na kuweza basi kwenda kusababisha kuongea na yule mkuu wa wale ambao walienda basi kwenda kuiba zile kokaini katika uwanja wa ndege. Zile kokaini basi baada ya muda mfupi basi wote waliweza basi kuangamizwa katika eneo hili. Lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi basi ni muungano ambao basi ukuja kutokea kati ya the serial killer pamoja na polisi. Yani the serial killer alikuwepo ni mmoja kati ya mtu ambaye basi aliweza kutengeneza muungano wake pamoja na polisi, kwani polisi mwenyewe alikuja kugundua kwamba the serial killer ameshatengwa na kundi lake. Yani kundi alilokuwa analifanyia kazi basi walianza tena pia kumwandama, kwa maana ya kwamba the serial killer alimwacha katika yale mauaji, alimwacha yule Jenny sababu alipata ajali na alishindwa kabisa kuona kile kinachoweza basi kuendelea, na yeye pia mwenyewe akamuonea huruma. Baada ya hapo basi waliweza basi kutuma baadhi ya watu katika sehemu ile ambayo yule mwanamke alikuwa ameweza basi kulazwa katika ile hospitali. Basi baada ya muda mfupi akatuma watu waweze basi kwenda kumuua. Na katika wale watu basi walioenda basi kwenda kumuua yule mwanamke ambaye alikuwa anaumwa macho yake baada ya kupata ajali, basi the serial killer naye alienda basi kwenda kuwastopisha na kuwazuia, kwani ilikuwa ni kitu ambacho ni kinyume na matakwa yake. The serial killer aliagizwa mara mbili tatu kwenda kumuua mwanamke yule, lakini alishindwa kwa sababu ya huruma na moyo aliokuwa nao juu ya mwanamke yule. Basi kwa mara ya kwanza kabisa the serial killer aliweza basi kwenda kujaribu kwenda kumuua kutumia bastola katika sehemu ile ya club, lakini alimuonea huruma. Lakini mara ya pili tena katika sehemu ya hospitali pia aliambiwa aende kuchoma sindano katika sehemu ambayo mwilini mwake basi aweze basi kufariki, lakini aliendelea kuchoma kwenye drip, na baada ya muda mfupi ile drip yeye mwenyewe binafsi katika movie hii inaonyesha kwamba akabidi tena aiharibu, kwa sababu aligundua kwamba mwanamke yule atakufa na akifa atakachofuata kwamba hamna faida yoyote na atakachoweza basi kugundua. Baada ya muda mfupi watu ambao walikuwa wametumwa katika waende basi kwenda kumuua mwanamke huyu, baada ya kwenda kumuua mwanamke huyu ambaye Alipata ajali katika hii movie. Basi mwanamke huyu aliweza basi kwenda kumtetea tena kwa mara nyingine. Na baada ya kumtetea mwanamke huyu, basi kilichofuata basi ni upingamizi kati ya bosi wake pamoja na yeye binafsi, yani ugomvi ndio kaanzia hapo. Na baada ya hapo polisi yule pia na yeye aliingia basi katika mtanange mzito, kwani alionekana kwamba na yeye ana mambo ambayo anayafanya kinyume na matakwa ya bosi. Yani si unajua mwenye pesa katika eneo fulani huwa pia wanawaonga wale mabosi wa vituo vya polisi. Basi baada ya hapo bosi wake wa kituo cha polisi basi aliweza basi kuongwa baadhi ya pesa, na baada ya muda mfupi katika movie hii inaonyesha kwamba baada ya muda mfupi yule bosi naye akamstopisha huyu askari mweusi kazi ili ashindwe basi kuendelea kuwatafuta wale wauaji. Na baada ya hapo yule askari akaanza kutafutiwa kesi ili apigwe ndani, na yule askari ikabidi sasa atoroke. Kutoroka kwake basi kukamfanya awepo karibu na mwanamke huyu, kwani alikuja kugundua kwamba huyu mwanamke hana hatia bali anafanya kazi chini ya uangalizi fulani, na kwa hivi sasa ameshaachishwa kazi. Kilichofuata nini? Waliungana pamoja na kuweza kugundua wapi kokeni zilipofichwa, na aliyeiba kokeni basi huwezi kuamini, basi alikuwa ni bosi wake the serial killer ambaye ni Z. Z basi aliweza kugundua kwamba bosi wake ndio aliyeiba zile kokeni baada ya kumbananisha moja kati ya askari ambaye alikuwa ni askari potofu, yani ni wale maskari ambao wanakula huku na huku, yani pesa ya serikali wanakula, lakini pia pesa ya maadui wanakula. Ni movie ambayo basi unaweza kugundua kwamba ina mkono mkali sana, yani ina watu wanapiga panga vibaya sana, kuna watu wanapiga risasi vibaya sana, kuna masniper wanapiga kazi vibaya sana. Yani The Killer amejikita katika sehemu zote. Tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya vipande ambavyo basi ukijaribu kuvifuatilia utagundua kwamba movie hii ni movie ambayo ni nzuri sana, na ni movie ambayo kwa wale ambao wanapenda movie za action basi ni movie ambayo ina zile product tunasema kwamba katika rating tunaweza tukairate basi nyota 3. Tusirate nyota 4 kwa sababu kuna movie ambazo zina mkono mkali yani kuliko hata hii movie, au nyota 5 kwa sababu kuna movie ambazo zina mkono zaidi hata hizo nyota 3 ambazo nimezitaja hapa. Tuseme tu kwamba katika movie hii wamejitahidi kwa nafasi yao, wamejitahidi katika ile range kubwa sana, kwa sababu imejaribu kuempower watu ambao walikuwa katika movie nyingine na walikuwa wanafanya kazi katika movie nyingine, na kwa hivi sasa basi wamezidi basi kuchipukia na kufanya yani tunaweza kusema revolution katika movie hizi hapa, mapinduzi mapya kabisa katika movie hizi ambazo zimeanza basi kufuata, kwa sababu kama ukijaribu kufuatilia mwanamke huyu amekuwa katika movie hizi za Marvels, zimekuwa akiwa anatumika kama IT, zimekuwa akitumika kama yani ni wale ambao ni soft, wale soft characters ambao wanaonekana katika movie, lakini katika movie hii ameact kama the main character na amefanya mabadiliko makubwa sana. Tunaweza tukamrate kama vile mtu kama Nikita, design ya namna hiyo katika movie, lakini ukubwa wake kwa hivi sasa nadhani kwamba anazidi kukua, yani tunaweza tukampa muda basi azidi kufanya vizuri. Yani Z katika movie amefanya kitu ambacho ni cha tofauti na movie nyingine ambazo amewahi kuact katika career yake ya movie. Tuseme tu kwamba The Black Man ambaye ni policeman katika movie hii pia ameplay role kubwa ambayo mimi naweza nikasema kwamba ninamrate kwa nyota 3 mpaka 4, tuseme kwamba nyota 4, kwa sababu mabadiliko ambayo amejaribu kuyafanya katika movie na movie zilizopita basi ni kwa kiasi kikubwa sana, na amekuwa akiact movie nyingi bana za huko British hivi, yani kuna French ndani yake na mambo mengine. Lakini pia character nyingine ambayo basi imeweza basi kuleta mafanikio makubwa sana ni character ambayo imesababisha watu wengi wameweza basi kuuawa katika movie hii, yani zile madawa ya kulevya ambazo zimeweza basi kukamatwa na kuweza basi kuibiwa katika sehemu ya uwanja wa ndege. Matajiri walivyokuwa wanasumbuka kuweza kugundua nani ambaye amewaibia tena madawa ya kulevya mara ya pili, maana ilivyoibiwa kule kwenye sehemu ya uwanja wa ndege basi ikaja tena zikahamishwa tena kupelekwa tena sehemu nyingine. Na baada ya hapo bosi ambaye alikuwa anajaribu kutafuta kwa kasi na kwa hasira nyingi sana, basi alikuja naye basi kuweza basi kuuawa na ambaye alikuwa bosi wake Z, kwani Z alikuwepo na bosi wake na bosi wake alikuwa na bosi wake, na baada ya hapo yote yakawa yamesambaratika na bosi akabaki mmoja, yani character. Kumbe chawa ndio muuaji na chawa ndio mwenye mamlaka zaidi. Bana, mimi sitakuwa na la ziada bana, hii ni movie recap. Unaweza kusema kwamba kwa muda huu basi tuishie hapa mpaka movie ijayo. Bye bye for now.